Dau la mchezo wetu lilikuwa ni milioni 161,300,000 na kadhaa. Kwenye draw yetu hiyo, ndugu Alex aliyoishinda ilifanyika kama navyoweza kusema ni tarehe 24 ya mwezi Novemba, ikiwa ni draw ya 17 tangu mchezo wetu uanzishwe. Sasa ningependa niwape tu historia fupi ya tangu M-Bet ilipoanza ili tujue kwamba tumeenda wapi na tumefikia wapi. Tangu mchezo wetu uanze wa Perfect 12, hii ni draw ya 17. M-Bet kama M-Bet tumeweza kuwalipa washindi wetu zaidi ya bilioni 1 na laki sita. I mean bilioni 1.6. Kwa unaweza kuongelea kwamba ni bilioni 1 na milioni 600 hivi tangu tuanzishe mchezo wetu tumeweza kulipa washindi wetu wa mchezo huu, ambayo ukiachana na kiasi ambacho tumewalipa washindi, vile vile tunakumbuka kwamba kuna agizo la serikali tunataka tulipe asilimia 18 ya kila ushindi wetu ambao wateja wanakuwa wanaupata. Kwa tangu anzishwe M-Bet imelipa zaidi ya milioni 298 kama sehemu ya kato la serikali. Sasa hivi leo ndo tumemleta ndugu Alex ambaye amebahatika kushinda draw iliyofanyika tarehe 24 na ameshinda milioni 161, na katika draw yake serikali ilipata milioni 29 kama sehemu ya kodi. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba M-Bet sio sehemu ya story, yani ni kitu ambacho kipo kinaishi kila siku kipo. Kwa hiyo hata mshindi akiwa tukio tumepata mshindi tunamlipa kwa hakika, na kama jinsi unavyoweza kuona siku zote tunakuwa tunaleta shindi wetu mbele yenu, tunatangaza kwamba ameshinda kiasi fulani kwa uwazi zaidi. Kutokana na hii jinsi tunavyoweza kuratibu malipo kwa wateja wetu na jinsi tunavyoweza kuweka michezo yetu, naweza kusema tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuwa wazi na wa uhakika. Kwa hiyo natoa rai kwa watu ambao hawajawahi kucheza na sisi wajaribu. Ni shilingi 1000 tu ambayo imemfanya leo ndugu Alex kushinda milioni 161. Na ni rahisi kama mtu unakuwa na smartphone ama device yote ambayo unaweza kutumia internet, unatembelea tovuti yetu ambayo ni www.m-bet.co.tz. Unachagua mchezo wa Perfect, unachagua timu zako zile 17, tunaweka jumla timu, lakini ukishinda 12 za kwanza kwa usahihi kabisa unakuwa umejihakikishia kushinda kitita cha fedha ambacho sasa hivi ni zaidi ya milioni 61 ambayo tumeweka katika hiyo Perfect. Vile vile kwa wateja ambao hawana smartphone, M-Bet hatujawaacha, tumewapa uwezo wa kuweza kutumia USSD code tu ambao ni nyota 149 nyota 19 alama ya reli okay. Unachagua mchezo wa Perfect, unachagua timu zako, unalipa kwa shilingi 1000 tu, na inakuwa imetosha kuweza kubadilisha maisha yako kama utakuwa umeweza kushinda zile timu kwa uhakika kabisa.
Kuhakikishia kwamba hii michezo inayofanyika ni michezo ambayo ni ya teknolojia. Hivyo sisi kama bodi ya michezo ya kubahatisha tuliweza kujiridhisha kwamba teknolojia yao iko vizuri, imekidhi mahitaji yetu ya Tanzania na pia mahitaji ya kimataifa. Na kuna faida nyingi katika hii michezo ya kubahatisha, ikiwemo watu wanapata burudani, unaangalia soka huku unajipatia nafasi ya kushinda kama ndugu Alex Kalinga. Pia serikali inapata mapato kama tulivyoambiwa, Alex Kalinga kwa ushindi wake serikali imeweza kupata milioni 29. Pia michezo ya kubahatisha kama hii ina faida katika nchi kwa sababu inadhamini soka. Tunasikia wadhamini mbalimbali wa hii michezo ya kubahatisha wanadhamini soka letu la Tanzania, na pia ni chanzo cha mapato kwa wale washindi na kwa wale wafanyakazi walioajiriwa katika hii sekta na mambo mengine mengi tu ambayo kwa sasa hivi muda ni mchache hatuwezi kuyataja. Hivyo wananchi, umma kwa ujumla, tucheze kwa pamoja kuongeza kipato cha mmoja mmoja, na pia taifa letu linapata kupitia hiyo, kwa kupitia kodi ambayo sasa hivi inakusanywa na Kodi ya Mapato Tanzania.
Huu ushindi wa leo umenifanya nikawa na furaha sana, sababu mara nyingi sana kitu ambacho nilikuwa sitegemei, lakini nimejikuta tu kwamba nimecheza, nimekuwa mshindi. Kiukweli najisikia furaha sana. Natamani sana kama Watanzania wote wangecheza mchezo huu, kwa sababu ni mchezo ambao ni mzuri na kushinda na watu wanashinda vizuri kabisa. Ni ujuzi ambao nimeupenda, na kitu kingine pia nimehangaikia mpaka nikaupata. Kwa hiyo inabidi niufanyie kazi ili kusudi nije kwa ajili na wengine niwafundishe, ili kusudi wawepo mafundi.
Sana. Watakao kuwa nao, kila mmoja akipata bahati ya kwake anafungua kijiwe chake kusudi kwa Tanzania unapotaka kujenga nyumba tusiwe tunapata shida sana.